Respect.
Hivi ndio peer pressure hufanyika. Sasa mi nimeenda hapa
Me, I'm very interested to see how this is gonna work. I'm very interested.
Don't worry.
Very interested.
As the captain of our fucking ship.
The captain is the one who has made me sit here, so
Yes.
Na ndio mnaanza kushoot.
we shall follow his lead.
Captain ndio Captain Morgan ama?
Mliniambia 10:30 ndio mnamaliza na 10:30 ndio mnaanza mnene.
Captain ule.
Ni hawa wasee walai, mi nilikuwa hapo walai.
Sasa walai.
Sasa unaruka mabeshte zako, si ndio?
Hawa si walichelewa wote.
So unaruka your people.
Mi nikaanza kazi, then wanasema Mangeli mbona tushoot?
We najua wewe na time. I don't doubt you. But the rest,
He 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 he. Hivyo
Yeah, I hope
doubt, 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 doubt.
ndo watu huchochwa huku.
kuna mtu amejoa rumu. Fuck.
Joe Rumu.
Eh, kuna mtu amejoa rumu.
Sini Hank.
Kwa nini?
Ini Hank? Huh?
You can smell something.
Na hii food ya George imejaa ginger.
No, nimeona taa.
Umesikia?
Is that a bad thing?
Hiyo ni food ya?
You uncultured swine.
Nini hiyo?
Yaani haina starch.
Ni nini hiyo?
Sijui maana usicheke audio, walai nimeacha starch. Unajua uko kwa pod last time so hujui.
Auudi pia anacheka ukisema umeacha saa.
Imagine.
Itabidi umesoma nini?
Nimesikia hiyo kitu leo.
Walai
Because I don't need to see your face.
Kasema wa. He he.
Unajua? It's Munene I want to see.
Kasema wa.
Tulisema for real nini?
Nini?
Tulisema kwa pod umeacha starch. Tuli announce.
Eh.
Kwa pod gani?
Wakenya wanajua.
Nini hiyo tumeannounce nini?
Kwa live stream tulisema ameacha starch.
Mafano
Hatuja
Ati watu
anajua.
announce.
wananisupport wanajua huko nje.
Yeah, unajua mlikuwa mna chase Jaba na Jaba Juice.
Sana mse.
Like unheard of. Do you even remember that?
Bro, tukiwa kwa stream.
Yeah. I'm really waiting for this fucking thing to come out now that they've recovered it.
You've recovered it.
Hey.
Yeah, they recovered it.
Taro, yep.
So I'm really waiting for it to come out so that I can see what the fuck we were on. But the good thing is
I was a bit happy imepotea vile.
Una chew jaba na una chase na juice.
all of my shit is out of frame.
What?
Like all of my cups and stuff, it's all out of frame. As for you, nigga.
What do you mean? What do you mean?
No, like majaba juice, tea, like your serviette ya nini, serviette ilikuwa ina jaba ndani, all that paraphernalia ilikuwa kwa meza off the nini.
Oh, you were on the left. Yake ilikuwa hapo. Matools.
Munene though.
Ah, yeah.
Karibuni sana to Laf Lyf. It's a late, late episode, and tonight we have a gorgeous guest, Munene in the building. No.
Wala ina vile ilikuwa karibu. Oh, no, said bitch.
I could feel it.
Nilikuwa
I could.
Audi, our friend,
hadi ready ku.
Nah, fuck off.
she's not our friend.
I'm not your friend.
No, you are. She needs a better intro.
It's just the intro is weak.
Ndio maana mko na petroleum jelly kwa meza hapa na mna behave
Si tunaanza na friend, yani.
She needs a better intro.
sijui aje.
Try again.
Mpatie, mpatie.
Huh? Nini? Oh.
Actor, director,
World famous actor, director,
Come on.
producer.
Come on.
producer, and great friend.
Make Mua also.
Come on.
Ati?
Mua.
Makeup artist.
Mua, yes,
Come on.
What's up?
makeup artist.
Come on.
Legendary smoker.
Hey, hey, hey,
Thespian.
Don't do that.
hey. Wakenya wahitaji kujua zingine.
No? Ah, hakuna mtu anaoti stuff usijali.
This. Kawa juu Laf Lyf hiyo juu na waseka watatu.
Na ni maboy wote.
Have we ever had a female guest on here?
Wote na makazin zao. Have we ever had a
With us?
Yeah.
No.
guest on?
Yes.
Nani?
That's my incredibly
Somebody save me.
Tuseme tu I am one of one.
Yeah, sure. Karibu sana. We've always wanted
Asanteni sana.
Our first ever
to have you on here.
Thank you, thank you, thank you very much.
guest. Auudi Rowa.
first and maybe last. We'll see how this goes.
Thank you.
Honestly, this must be they might.
Yeah, according to how this goes.
Hey, tufanye hivi.
I'm placing bets on how far one story can go. I'm going 45 seconds.
Sawa.
No,
Hakuna story
45 seconds.
okay.
itaendelea from yangu ishakatika.
The thing is if we're mostly focusing on Auudi and her career and stuff, we can
No, we are not.
Yeah.
maybe make some progress. But if we are
No, no, we are not.
Nyi wasee mlisikia
fucking around like usual,
We are fucking around like usual.
wameua chokora 15 by the way.
What are?
Wapi uko?
Sita ho.
Kotaya,
wapi?
Leo?
Ilikuwa Othaya.
bro. Ah.
15 nini homeless children wamezikwa leo.
Eh?
Walikufa kimoja Othaya.
Walikufaje?
Ai bro, sijawaua. Hata mimi nimesikia tu na watu hivi.
No, but si sasa ukisikia wanazikwa, what was the cause?
Unaona vile wewe unasikia saa hii?
Like to pay a bit more info.
Okay, all it is
Sidhani kitu unaweza uliza watu ni aje walikufa.
ilikuwa nini Maduro style.
Although
So Marcel Team 6 waliingia Othaya in the middle of the night.
mse, unajua kwanza wewe ndio hujavaa kofia hapa man.
Watu wanaomboleza.
Shit.
Kuna demi place na bado wewe ndio bitch. Mimi sio mse. Sitai bonga na huyu jamaa mimi wallahi. Mse hata atoke ipodo. Kwanza.
Sawa.
By the way, tuko na nini? Tuko na cap limit ya watu tatu.
Actually,
Everybody on the pod must fit on this couch.
On the couch.
So kindly, fuck off.
also mko na cups ni watatu.
Huh?
Yeah, that's what he
Si ndio kofia?
Ndio.
said.
Yeah, but tuko na glasses. Mangeli.
Hapana.
Usiniache kando. Let me feel left out.
He thought he was meant to do a thing.
Exactly.
Imekataa, amekataa.
Lakini yenyewe hiyo shit ya street children ni serious. Because hakuna mse anajua ni aje walikufa.
Wase waliwapata tu wako kwa grao.
Imagine
Also, 15 ni
Ni serious, something serious.
15 kids, bro.
wengi pia, bro.
Sa, hata wa mmoja ni wengi, but 15 unamaliza sasa because children, oh my gosh.
Context?
Huh?
That's what I'm trying to know. Like, how?
Like ukishaambia watoto 15 wamedie, nini itaifanya ikuwe mzuri?
Eh, nini li happen?
Manthrax.
Not
Hatutafuti vile itakuwa nzuri. We just want to
Eh,
uzuri, the story.
know what the fuck happened.
Yeah.
si wamekufa, ni concerning yani.
Lakini, enye mwanaume tu ni mwanaume.
This is coming from one of the best writers.
Hamnanga any information.
Ah, ah.
No, that's not what I want. Don't.
Hamnanga any information.
Okay.
Eh, ni ukweli, ambia hawa wanaume ni kwanza.
Mini bitch. So kwenda kwa hiyo speak for your kind.
Well played, bro. Well played.
Okay, sawa.
No, but honestly, like, is that a true story?
Enough.
Ama?
Walai, niliambiwa leo
Na nani?
tulikuwa tunakata. So
So umse ulikuwa unakata naye.
See what I'm saying about men and information.
Umse ulikuwa unakata naye alikwambia wase 15 walizikwa Othaya.
Hiyo story ilianza hivi, bro. Unajua wamezika leo watoi 15. Eh, sasa wamezika tu watoi hivyo, bro.
Eh?
Ati hapana, walikuwa wamegenya. 15 accident. Ati hapana, watoi machokoro walipatwa tu wamegenya. Walipatwa wamegenya. Walai.
And you being the man you are, you asked for no more information.
So vile alinipiga walai, si hata mimi nikampiga walai.
Just like walai. Walai si poa.
Na hiyo info ikaisha hivyo.
Yeah.
Ikaishia kwa the number na wamegenya.
Eh, hata sikuwa najua ni Othaya. Hiyo ni George amenishow.
No, me didn't know I was yes anding you.
Huh?
So si Othaya.
Walai. So si Othaya?
Yeah. Z.
Mimi nawashow.
Bro, what do you this is the nilikwambia kuna story.
No, ukishoiwa watu wa 15 wamegenya.
Yeah.
First response yako ni Othaya.
Your question is where? No, you when you were drinking the keg with the guy, you didn't ask him where.
Yeah. Sikuona kama ni pertinent information.
That's what I'm saying. Of course you didn't.
Ilikuwa tu guy. Man, watoto siku hizi walai.
How are you a storyteller?
How you a writer?
How do you manage this?
Okay, let's segue.
Kimungu mungu.
Auudi, umekuwa hapa. This is not your first time. You've been at the Comedy Club for the Thursday.
Night Live, yes.
Yeah, how was that experience? And was that your first and closest interaction with stand-up?
It was fun. Yes.
Ulipata wase 15 wamegenya huko ndani?
It's
Sasa 15 walibomb for sure kama uko huko ndani.
Eh, kani Thursday Night Live. Shout out GK.
well,
Wa hata hatujawashow. George, unakumbuka vile kina Tito walibomb?
Yeah, sure. Answer that for Auudi.
Ah, fuck.
nani alibom?
Bro,
Thursday ingine, Thursday tofauti. Mi Thursday yangu watu walicheka by the way, ilibamba.
Tuesday.
Yeah, but actually
Walai.
Mi nakwanga mfani.
ulikuwa we na George na Maina, si ndio?
Eh, ilibamba.
Eh, ilikuwa the nini? Team 2.
Thursday Night Live. Enye ikuwa na David na Aman.
Ilikuwa David, ilikuwa Maina Murumba na George.
Na ndio ili nice.
Na ndio ilibamba.
Ilikuwa such a positive experience, but
Ilibamba mbaya.
How many you should try comedy did you guess that night?
wase walikuwa wali feel welcome.
That's all you know.
Not that many.
Oh well, I guess you're
Mazee, must try.
Not that
in the right
Yes, and hii kitu.
many.
you're in the right.
Not that many. But I did get, you know that thing you get for your friends for, enyewe ni mfani. Like, as opposed to, like, really?
Exactly. That's the point.
So how did you know these two unfunny men over here?
Wow. How?
Nigga, you're on the couch with us.
When and no.
Bro.
If we're not funny, then you're not funny either.
When?
And you do this to eat. So what does that say about you?
I'm hungry.
Yeah.
Yeah, man.
Exactly.
No, I've known them too long. That's the problem.
Mlijuanaje honestly?
Too long. Huyu tulikuwa shule pamoja.
This that.
Hapana, before. Huyu tukajua na hiyo sasa unasema hiyo.
Ah, iko sawa. Wachia hapo.
Hapo,
Huyu jamaa anakuwaga msoro sana.
Wow.
Nani?
Wacha nikwambie, watu wa Nyahururu wanapenda udaku.
Hiyo kwata by tumegawa cause lazima ma secret zitoke hapa. Oh, ni story za Nyahe.
Eh.
Okay.
Nasema tu wase wa Nyayo wanapenda udaku.
Wala hakuna kitu nabambanga George ka udaku.
Mimi ni Georgie.
No, but ndo ujue.
Natoka udaku.
Napenda udaku.
Mimi ni George, natoka Nyahe, napenda udaku.
Natoka Nyahe, napenda udaku.
Is that an actual song?
It's a TikTok.
I haven't seen that. Okay, they
No.
We'll show it to you. We will show it to you.
showed me the clip.
Oh gosh.
Wa, nilikuwa na story nilikuwa nadai kwa show.
But yeah. Lakini ndo ujue si ni mabeshte for real.
Sijui phone yangu imeenda wapi.
Nimeona wakifanya vituko. Wacha tu tuseme hivyo.
Ah ah.
What is?
Na tume travel. You know, let me tell you, there's nothing as personal as traveling with your friends. Utawajua.
Mlitravel wapi?
Tulia Audi, tulia.
Out of the country.
Othaya.
Out of the country. Yes.
Olaya.
Where? Stop being vague.
Kuna msee ameona simu yangu walai.
We went to Nyege Nyege together.
Ah, okay, that's nice.
Yeah, I went to Nyege together.
Okay.
Unajua naweza kuwa nimetokwa simu na niko hapa na shoot podcast.
Hapo naongea maneno ya Othaya.
Mi mjue mi si chaksi, mi nitalia. Sina pesa mimi, mtashika katululu hadi Disemba, msicheze na mimi walai. Kai.
Story moja imego.
So wait, si uko na katululu yangu we bitch.
Msee ni call. Eh?
Si uko na katululu yangu.
Katululu yako iliibiwa nikiwa sijui Kisii
Angalia huko.
At least hiyo ni maisha umeishi before.
wewe.
So utakuwa tu sawa.
Oh, iko sawa, iko sawa.
Ah,
Tutulie.
Asijali nitaedit.
tupanikisha hapa.
Tulie ni wazi ukate hiyo. Uchuje hiyo part. Acha kuna stuff walai nilikuwa niuonyeshe.
Ati nani ati George akate nini part gani?
Tumeelewa, we tulia wewe.
George hajai kata shit.
Walai msi wa edit hiyo shit.
Natushow nini? Unaona nini?
Acha nionyeshe. Ni story serious by the way. Ni story watu wanafaa kwa ndio hii.
Na hii yako ni story gani?
Mataxes.
Nani?
Eh.
Hii yako.
Walai.
Story gani?
Hii yenye unaangalia kwa simu.
Aha.
Sina ngoja delivery yangu.
Oh, okay. I'm glad ulifanya kwa nini kwa pod.
Wanakudeliveria nini?
That's good.
Nini?
Kucheck delivery. Tunafurahia umeifanya during
Kofia imeandikwa.
Mnataka hii pod ibambe ama isibambe?
tukirecord pod.
Hii ni 10 year
Wazi wazi.
Si nyinyi mmefanya mavitu sijui hata hii hat nilitoa wapi.
anniversary ya nini umevaa?
Umebambisha na phone. Sasa taxes.
Hey, okay.
Taxi.
Sha ama
Unajua nyi wase kwanza nyi ako woi ushuru hapa.
wasanii.
Oi.
Ah, mimi nali.
KRA wazime kutoka hapa. So wase wenye ulipa taxes bro.
Unalipa ushuru? Hata mimi. Unalipa ushuru?
Yeah.
Hata kufile nil ni kulipa.
Unalipa ushuru?
Exactly.
Eh.
Sawa, so si wote si ulipa ushuru.
Oh, yeah. Yeah.
Yeah.
Hawasi. So wase wengine wenye wao file nil ati from Feb 2026 watakuwa wanakatwa 30% PAYE, wakatwe 2.7% SHA, wakatwe 1.5% affordable, wakatwe 6% NSSF, which totals to 40.25% ya salo yako bro.
Na watu wanisaidia na hiyo 25K yangu ni nini? Anzisha biashara ya mayai. Eh.
Mnaenda 60-40 na gava. So what this means is
Ni crazy. Ni position ya
No,
technically,
Man U na Arsenal.
Z, you have them. Oh Lord. Oh.
Give me some.
Oh.
wala unajua mbona nitakugotea? Ni juu ni 3-2. It's the actual ratio.
Hey.
So bidini
Engineer.
Hey.
engineer.
Engineering.
Mwana hata
Hey.
Engineering.
sijaisikia huyu msee akifanya mao watu. Fuck, msee ni
Bro, hii light sio mimi napimaga angles hapa.
Moral hapa ni muongeze dem kwa podcast.
So,
Unaona inaleta a different side.
walai. Huyu msee amekumbuka yeye ni engineer juu kuna dem kwa pod.
Hmm? You need women in your lives, guys.
Kai kai kai. George we ni mdisi.
You need women in your lives.
Huwezi tufanyia hata 1 plus 1 juu si ni wanaume walai, we ni bitch.
Hesabu ya KC nani ufanya hapa?
any mic gani? Any mic gani?
Kaka kama unauliza saa hii ni
Kaka ndugu.
No, juu mimi nimepewa control hapa.
wewe.
Controller.
So ulinipatia control.
So hujakuwa ukirekod.
No, na record.
God damn, nigga.
But mimi sijasikika.
So wewe uko unafikiri useme kitu
Si nilikuuliza ukasema weather. Nikasema ah, bwana engineer. I mean, he must know what he's doing.
ndio maana kufai kuna dem kwa hii pod. Eh?
Ni ukweli.
Guys, welcome to yet another episode of Laf Lyf. This is yet another great episode with the boys, obviously, and we have a guest in our midst.
Three.
Great actor,
Actor,
Yeah, part of the boys.
fantastic
director,
Yeah.
storyteller,
producer, one of the boys. Mimi nakwambia watu wa pikipiki na madharau haki ya Mungu.
and it's not our first time here.
Na angepewa Prado, si angepark kwa kichwa hivi.
Umesikia Matatu Association wamesema wata withdraw Mandai juu ya boda boda.
Juu ya watu waendelee.
Wamesema by the way, you need to get these niggas out on control, otherwise we are staying home.
Waliona watu vichwa ngumu kualiko.
Yeah.
From my worst border story, and
Auudi Rowa.
Ooh. Thank you, thank you, thank you, thank you.
karibu, habari yako,
Karibu. Welcome to Love Life.
Habari yako?
habari yako.
Yeah. Just one of the boys.
What's your craziest border story though?
Yes. I was in a border. I was actually coming here.
Yeah. Wewe ndio unaendesha? Amefanya hivi ni kama like for a second there I was like umesema I was on a border.
Aziz, do hivi. Nimedo hivi.
So I was like, yeah.
So I'm on a border. And it's not me, it's the guy. I'm actually to the chick.
Is the what?
So anyway,
I've been seeing more boda chicks though,
Ulikuwa unaendeshwa kwa boda boda na msichana?
I have never met a boda chick in
to be honest.
I've seen like two the past
My life.
Like dem alikuwa anakuendesha kwa boda boda na ulipanda?
week and I'm like, something's happening.
No, I was joking, but I've never seen that.
Oh.
Mbona siendeshwe?
Mbona? Mi wanaume haki. Guy.
Oh, you thought I'm going to change the narrative just because we have a female friend on the pod.
Who is changing which narrative?
Oh, every other week you're on my side, but this week kuna mademu ametuzunguka hapa.
Si
Which week wewe?
mkiwa in the dark mnaraidiwa kwa barabara ndo una draw the line.
Hey, no.
Si ndio?
Okay, question.
No.
I'm on there.
No.
No.
Question.
Sisi wote ni watu
Kwa
Question.
wakubwa hapa.
barabara ndo mna draw the line.
Hakuna mtoto hapa isipokuwa George.
Kila mtu hapa amezidi miaka 30. Kila mtu amezidi miaka 30. Na George amezidi miaka 40.
Hapo ndo mna draw the line.
Let me ask you, if the rider is a female and you're a man being carried by her, where do you put your hands?
Can you hold? Oh!
Well, that's a good question, actually.
Now we're cooking.
Aya. Mi nataka niulize na mseme pole pole.
I tell you what,
Onyesha na ndugu yako unashikanga mwanaume wapi? Sio kwa nduthi, onyesha sahi.
I'm one.
Ni wapi huwa unashika?
Demonstrate.
Just show us where you are comfortable touching men, ndio tukuonyeshe where you will touch women.
Just remember, I love you, though.
The most that I will feel,
See you, bro, touch me.
are you is
Wewe na wewe tulia, wewe, ai, guy.
See, no, not need follow instruction.
oh, you needy bitch.
I haven't had a physical. That's my love language, actually, physical touch. Sorry.
Speaking of your love language, how are things with Faith?
Oh. Catch me up.
Kuna demu mse alikatia Naivas akamkasirisha. And then we called her.
Okay.
We tried calling her during the pod and she didn't come through. Oh my God. Like, it's perfect. They could come, like all three of them could be on the pod.
Yeah, now it's 4. Yeah.
Oh, Vala, man.
Yeah. So finish up our fifth story.
So, yeah, so Faith, umse alimkatia, and then he was a bit rude. He always is. Anakuanga na hiyo,
Yeah, I was gonna say.
hata unamjua hivyo.
Yeah.
Unajua mimi nimesikia kuhusu Chinese huko. Wacha hata nikwambie out.
Our seventh story.
Watu wanaongea kuhusu Chinese huko nje by the way.
Wanasema very enjoyable to interact with on a screen, but face to face to face, IRL,
But
Ni sasa mkiambiwa fear light skin niggas hamsikii.
Chinese. What were the we are the price in my regime.
You're not listening.
Sijui koso koso.
Yo. I saw nifungia nikakuliwa na mosquito hapa. No one gave me a call. No. Can we talk about that?
Nini?
Our eighth story. Venye mlini dump hapa like a fucking
Nini? When?
Sasa juu tulikukosea mara
I've never for friends.
Was this
Audi,
When?
before or after Faith?
can I what after?
What happened?
Honestly, what
When? What's this guy talking about?
Skia, let him check his story and then just tell me.
Oh yeah, by the way msee anabonga kuhusu.
Let me be neutral. She's a neutral, Cynthia.
Okay, tell. Do tell.
But history haiku happen though.
Yes.
This doesn't sound like
It's a hypothetical, Cynthia.
Okay.
So
mother.
Mi nilifikiri umeachwa. Okay, go on.
this is after Faith, one of us.
Okay.
So
You lost faith.
it's so bad, but I love it.
Where my SDAs in the building?
Man, mademu wanakaa.
Faithless.
Hey.
Faith moves mountains.
Wa SDA hujifanya ndio number 1 ya Wakristo.
Hey,
Patana na mama mwingine anasikiza ngoma za SDA ati hauzi sigara. Madam, si ufunge.
that's
Yes.
That's why anapenda kitu.
your measure.
In fact, the question is, that's your measure. We unadhani mbinguni ni sigara hapana, sigara hapana. What's hiyo ni nini ba? Hiyo kutouzia mtu sigara ati ndio unadhani unaenda mbinguni wewe?
Hiyo ndo metric ya kudecide.
Now see wewe unavuta.
Kwani tunavuta pamoja?
You just want your cigarettes.
Bana.
No, I know those things because you know sometimes you go into a town like outside of Nairobi where
Othaya.
Kijabe actually, Kijabe,
Hata usiende mbali, hata hapa tu Kikuyu.
Kikuyu, like they don't have wines vile the rest of Nairobi ziko. But if you go to Kijabe, hakuna bar, hakuna mtu amefungua bar because of the Christian presence here place.
What?
Juu ya Biblia husema
Oh, really? For real?
Walai.
hakuna bar,
Is it Catholic ama Anglican?
Like hakuna bar yoyote.
hakuna bar.
Hata so.
As in what you're saying sahi.
Is if we were to go,
Kijabe sahi, sahi. Tuingie Kijabe.
That's a shame.
I know.
hatutapata den. Hiyo ndo nasema.
Umesikia uongo ama uongo wewe?
Yeah, I've spoken to several people who've been to Kijabe.
Where's Kijabe?
So unasema hakuna walevi wanaishi Kijabe.
They have to leave.
Ati hakuna bar.
Like if you want to go drink, leave Kijabe, go somewhere else.
So ni road trip kwenda kukunywa.
Uende Limuru ukate ama Kimende, ukunywe keg mbili
Alafu narudi Jabs.
Also, I really love the
ndio urudi
Ndio uende home.
name Kimende.
Kijabe.
Kimende.
I love Kimende.
Kimende, it's so close to Kinembe.
Hiyo ni hectic. Hiyo kusema ukweli, hiyo ni a bit hectic.
It just feels like it's a matter of time before somebody just starts calling it Kinembe.
Hiyo tukubali tu nyi hamwezi survive.
Why can't we just call it Kinembe and be done with it?
We, piga hiyo kinembe.
Hey.
Kanyaga hiyo kinembe.
Huko kwa hii pod yao mimi siko kwa.
Hii ni tangent fulani, bro.
Nika tuko nini tofauti.
Of course it's Mwangeli.
Mimi najua mimi acha hata nikwambie mi kuongea hivyo mi hainifurahishangi by the way, Auudi. Ni juu nakwanga pod na hao majamaa. Like unajua hii ati kwa mvalga valga.
So ni kitu ya ni must.
Mi ati si hata ni
Hey
Ni juu imekam na
kitu.
bro, kwangu za
territory.
Kitu hao majamaa.
zamani tangu nione kinembe kwangu.
Kuna ufala.
Which is more disrespectful, Kinembe ama Ikus?
These are the things that I want to know.
Oh. In fact,
We need to define
This is a
you know what?
as a woman
good question.
Let us all think of questions we'd like to ask women, like genuinely.
And
Oh yes,
that we've never had an opportunity.
Yeah, and we have a real, actual live woman.
actually.
Okay, so, three options.
Okay.
So now we know what we're doing today.
if she wants it, if she's game.
Yeah. Are you done?
Please, let's go.
Sini wasi wa consent hapa.
Let's go.
That's my boy.
Then
We like consent over here.
you're out and they're out of fucking frame. But it's okay. So, okay.
Okay.
Ikus, Kinembe, and my third
Uh-huh. Kinembe. Mimi nakwambia mimi.
option.
Azizi, hajasikia.
My third option, personal. Quant.
Okay.
Quantum physics.
Hata mimi naweza ongeza K. K is for
Ongeza.
K.
consonant.
Okay, so K is constant.
Nah, that's not used.
It's not a good one.
No one uses that.
No, yeah, not anymore.
True. Not any.
Wazee kama John Ribia ndo anatumianga K is constant.
Kweli. No mse by the way kwange mfani, si ndio?
So we are using
Anakaa tu hiyo letter K. Unajua alphabet pia there are letters that are more attractive than others.
Ikus.
yeah.
But anyway.
Machiribia naka.
Walai K haibambangi. Ukiona K
K
Unataka tu K.
imesimama hauiangalii na ufurahie.
Accent ya Waluhya Khotsa.
Is there a good way?
Yeah, so out of those three,
Not even the best. Is there a good way to even call it? So go with his question first.
To refer to, yeah.
which is the most offensive?
Most problematic.
Most offensive.
Yeah.
Just off of how it sounds.
Yeah.
Equals day.
Definitely the one with the K.
Quant.
Kinembe.
Kinembe.
Really? No, that's poetic.
Is it?
Walai. Okay, so we have two women of Kinembe is the worst one of the three.
Definitely the one with the K.
Really?
Off camera?
Huh?
Ikus.
Kinembe, Ikus, and Quant.
Yeah, the one that sounds the most. Mia ya K, yeah.
Really?
Kinembe.
Nah, women are not right.
You see, this is why we don't listen to women. They don't know what they're talking about.
Give them a chance and all they say is
Mia ya K.
The wrong name.
They piss it away.
Oh my God.
you know what, I would miss you George.
But yeah, anyway.
Msianze kukaka letter K.
Okay, fine.
Sawa, tumekubali.
You know what?
Wacha.
Ah, next question.
Because honestly, I would say it's Kinembe.
We need to move this on. We need to move this on to names for girls.
I'm going
Okay.
So we have Dame,
Nini delivery
Okay.
we have Dranya, we have Kwela. Give me something, George.
Manzi.
Kwela inabamba.
I'm so sorry. I need to disappoint you. Why did you throw that question?
I just thought you had a name for girls.
I call them just flowers. Just beautiful, gorgeous things.
Your flowers.
Yeah.
Kwela inabamba.
Kwela is nice.
Kwela is vibes.
Kwela, it rolls off the tongue. Kwela inabamba.
Kona Kwela.
Eh, uko na finger fine. Hiyo inabamba.
Hey. Okay.
Manzi, it's like you're ancient, man.
Painting.
Sasa manzi.
No, hiyo tushatoa.
Wachana. Si ubeba George kwa hii pod.
Ah, hiyo tushatoa.
Wa.
Sema.
Eh.
Leo atajua.
Painting si mbaya pia. Yenye sipendi.
Yes. Yes.
Sema.
Mresh.
Na najua mademu atakubali. Please wacheni kuita mademu wenyu mama.
Oh, mama. Yeah, that one I've heard.
Wacheni kuita mademu wenyu mama.
Hapana. Tunakosa heshima.
Ai, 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 ai.
Tunakosa heshima bwana.
Wacha nikwambie, ukianza kuitwa mama, mapenzi imeanza
Mama.
Hapana.
No.
kudidimia kwa hiyo relationship.
No, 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 no.
The day you're called, my mama is picking me up, ujue mapenzi inaisha.
No, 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 no.
That's the most
They are killing our people.
Ah, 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 ah.
romantic shit ever.
Thank you, my brother.
I'm not even kidding you. In front of my boys, nikisema mama na come.
Mapenzi imeisha. Just tell me you don't love me
Thank you, MP for
Are you
anymore.
Kutus.
serious?
You have a
Just tell me you don't love me
This
point right there.
anymore.
is a case of misunderstanding.
Ay, ay, ay.
Ah, wanawake pale wana clock it na una argue na mimi.
Let us unclock. Let us kitu ambayo tunafaa tufanye hapa ni
Tutoe battery kwa clock.
Ai.
thank Thank you. This is a wise man. Kitu ya kwanza.
Hata ukitoa, the clock is right twice a day. Hata kama imevunjika.
Not all the time.
You want to edit out for the first time.
You just don't like seeing women prosper.
Nice.
Nope.
Hmm?
Not on this fucking pod.
Tabia mbaya bana.
Walai, nice.
Hmm?
Wacha nikushow, mama ni term of endearment.
Ah, ah, please.
In fact, kwanza ningesema mama ni highest form of respect. Ni kama unajua, wacha nikushow, wacha nikupe example.
Ah, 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 ah.
Madhangu alikuwa na catch vijana
Ona hata hiyo sentence imeanza na madhangu. Already usha prove point yangu.
Hapana.
MP for Dagoretti, let us just give each other a chance. Because kitu mimi ningetaka
It's okay, my senior. You have the floor.
through the chair kindly, I would like to ask the house.
You have the floor.
Okay, madhangu alikuwa anasinyika vizi akisikia vijana wakiita Mungu Sagodi.
Okay.
Juu alikuwa anasema ni demeaning to the stature of God.
Okay.
God is way beyond a sir.
Shout out Nduta said the same thing.
Unaona? So ye like God hawezi kuwa sir.
Stature.
Okay.
But unaona kwa perspective ama kwa mind ya huyo msee, the highest level of respect anaweza fikiria ni hiyo saa.
Misogynistic.
Unajua ye akibestow upon God hamean kumdemean, anamean kumpraise.
Yes.
Exalt.
Huyu ndugu bwana, huyu jamaa alifanya IGCSE.
Alienda shule.
Bwana, this is our candidate bwana.
Kijana alienda.
Hey, yeah.
Walimpea A star.
That's why you're on the couch, brother.
So sasa,
That's your GCSE yako.
Hizi moments ndio kumbuka ulienda shule.
so unacheki, me I think ni intention na execution ndio tuna argue kuhusu hapa. 'Cause boys akiita dem mama, si like kuna weight obviously, but ana mean unajua. Ni kama
Okay, so tumesikia hiyo side yako. Why do women hate mama so much?
Because the minute you start using that word, niambie tu attraction imeisha.
Ai mama, usikue hivyo.
Niambie tu mapenzi imeisha. It's very, first of all, you've aged her by like 10 years. Instantly.
Just by the word.
Unajua, let us demystify motherhood.
Just by the word.
Siku hizi ni wasichana wana watoto huku nje. 20 mama in fact ni younger.
Hey, kijana mwenye wa dread wisdom ikaenda na dread.
MP for Kutus. Endelea, I'm sorry.
Eh, endelea, achana huyo kijana.
I didn't.
Kijana ana wisdom.
So ulikuwa una break it down.
Yeah. Let's demystify is the word he used.
Nilikuwa tu na I don't think okay, na get vile mse anaweza feel like mama ni mama. Like unajua
Momama.
Oh.
exact, kuna mumama na kuna mama.
Mother.
Unajua hata like Swahili na pronunciation na vile
Mama. Mama.
Intonation.
No.
intonation ndio the word yani,
Nah, Obi, you have to admit.
Absolutely not.
unajua.
No.
I think mama imekuwa abused by evil men like George and his friends.
Absolutely not.
And his cohort, his age set, his age group, watu walitairia wanao.
Yo, let me try. Check, check, check.
Hao ndio wanaita, but you, hao wase sahi wako in their 39s and their 40s and their 41s.
Hao ndio huita 42s mama mama,
Wanatongoza warembo na ma half jacket huko 213.
Yo, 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 hold up.
watu wenye walikuwa wanaoniwa na Jimmy Gathu kwa ile ad. You fellows are the ones that have ruined it for us. So Auudi,
Throwback, nigga.
Hapana,
Watu walikuwa na
Hate me.
hapo si agree na nyinyi.
the guys who are going to scoop their lalis.
Ah, skia, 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 skia.
Those guys.
Hapo no.
No, skia.
Those are the guys from Mama.
Let me break it down for you in a way you can understand.
Sema George.
In a like a dumb man way.
Break it. Okay.
So, it's like, you know how like you get, I'm not saying this is for everyone, but like, yeah,
Yes, he said dumb. Just in case you're double checking.
Damn men way.
dumb niggas. So like they say when you get into a relationship, like, and it goes both ways. You get used to each other.
Like a bisexual.
So unajua venye like,
It goes both ways like a bisexual.
Classic. Shout out Seth MacFarlane.
so unajua like how like the typical thing, the stereotypical one is like anaanza kuvaa sengenge ni ng'ombe and the whole, you know, that shit.
Yeah.
Yeah.
Go on.
Wow, see.
Sema tu ke unasema.
Uh-uh.
Go on, go on.
Fungua roho.
You know, like then
Land.
Fungua roho. Fungua roho.
Land this plane.
Fungua roho. Unaongelea kuhusu sengenge ni ng'ombe.
Unanyamaza sahi.
si kuna kesi. See, alafu, so like where and it goes, me, I'm standing on this thing.
Eh.
Stand.
Okay.
Like when you're dating, there's some effort into, you know, just
Sasa sengenge ni ng'ombe si effort.
Oh, I'm glad we got here.
Kuna effort hapo, bro.
Oh.
Ah ah.
Alafu
Oh, this is where we're going.
Sengenge ni ng'ombe si
Okay.
Unajua, wacha nikuambie kitu kimoja na kuanga shida na huyu kijana.
No, nataka hii plane land.
Toka tu. Ah ah. Ah ah
The
Nataka hii plane land.
ah.
colonization in your fucking mind.
Of colonization.
How can you?
No. Wase sina point hapa.
This guy.
And it's because I'm just starting with our side.
Nataka iland.
Mi ndio maana nimekusimamisha hapo kwa
Niwakujie.
Eh.
how can you chastise a legacy brand like sengenge ni ng'ombe
Eh.
Oh, shida ni branding.
and say that once mtu
Kuna ujinga.
Eh.
amevaa ati ameacha
Oh, okay.
Eh.
kuweka effort?
I thought ulikuwa unani blame niko misogynistic.
Yani.
Ni branding issue.
Ni brand. Shida ni brand.
I was sweating. Sorry, I just gonna
You're always sweating.
Haya.
But you know, wanasemaga that's what leads to further down the road.
Pause.
Yeah.
Like unajua, you stop putting effort into ni wasa wanasemaga you don't campaign once ushapata the post. But unafaa kuendelea.
Wasa gani useme?
Have you seen Ruto? Niggas campaigning.
Campaigning is the only thing you do after you get the seat.
Yeah. Niggas, I need someone to join me right now. I'm actually struggling on this side.
He's under attack.
You guys.
He's getting shot.
No, but unajua tunakuwa some fucking points.
Help me.
The nigga is
Nigga.
I'm saying.
pinned down in Normandy by himself. He's lost his unit.
Cheki, the nigga doesn't buy you flowers anymore.
They are peppering him with every clip.
You know, he stopped calling you his darlings.
Unajua ile meme ya Japanese soldier still fighting 10 years later. Unajua nilisikia story,
Yo,
Eh,
kulikuwa na wase wa Mau Mau walikuwa wanatoka kwa msitu 1980 na wanatoka na ubaya, wanatafuta mzungu wa kuua.
eh.
Tumekuwa independent, wase hawajui ni die.
hawajui shit ishaisha. Cheki Darren. Bro, I'm running sway, bro.
Wanageta man akiwa kwa hiyo duka yao. Rudi kwenyu.
This is Polari.
Mko na ufala sana.
Watu wa 50 cents. Haya, nipatie hiyo bike pale.
George,
I slap a coin on the table.
No, honestly, back to my shit.
George, please, fikisha hii nini.
Point home, wacha ni land shit.
Land plane.
Ni vizuri unajua ni shit.
Si unajua? Cheki, cheki.
Wazi.
Nilikuwa nimeanza wapi kwanza? Najua kwenye naenda, but I don't know where I started.
So yeah, kujiachilia.
Kujiachilia kwa relationship.
Singenge ni ng'ombe.
No, before that.
Sengenge.
Before that, what was the point?
In a relationship,
Ulisema ukijiachilia, umeanza kujiachilia,
Yeah, stop making effort.
in the future.
effort.
Campaigning when you haven't gotten the post.
But before that, there was a No.
Why do we always do this?
I'm serious. I'm being serious. Don't lose this train of thought. Tulikuwa tumeanza mahali.
Sisi tusi lose.
Si ilikuwa
Na mwenye ana make point hata yuko.
But
wewe ulikuwa unasema.
Where to show? What was your point?
Wasema tu kitu. What's in your heart, George?
okay, nilikuwa nasema hivi. It's good that we have a guest so that this like hatufai kuongea sana. Ndio, so take over for Do your thing.
No. Hapa ilianza that mlikuwa mnatafuta female perspective on things. Si hapo ndo tulianzia?
So what is your perspective?
Ama hatukuanzia hapo?
Oh, bruh, like you've spoken barely nothing.
No.
Ay, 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 ay.
Wewe unajua at least me I'm a invader. Wewe unajua naanza always this way.
Tufanye hivi, tuweke hii namba zote.
Wewe ulikuwa unatuchapia story alafu ukapotea. Sasa
Yeah, mimi
Ah, fuck.
mimi
nimepotea. But I'll come back to that point.
I fucking hope not.
Ilikuwa inaanza somewhere.
Fuck.
Mko na ufala sana by the way.
Ati what is
Kuna ujinga sana.
So, wewe hauko na swali ya kuuliza madem, bro?
Ooh! Yes. Sawa, wenda. Ilikuwa thus let's maintain this is our foundation, sawa. Tutaanza kila msee swali moja moja. Start there. And let's
Fanya hivi.
Hata tulikuwa tushafanya ile ya ku
Okay, let's set the rules.
yeah.
This is our foundation. Tuanze hiyo side.
So
Kai.
tuanze hapa, bro. God damn, wacha nifungue note.
Fungue notebook.
Notebook gani?
Mjamaa ana notebook.
Ana notebook?
Mi warembo mi.
George,
We?
surely have some dignity.
You know what? You know what's crazy is like I've had this perfect situation where I'm always interested in knowing what the female perspective is.
You have these questions. Yeah. There's all these things you want women to tell you. Yeah.
And now that the spotlight is on, I swear, answer.
And now it's out the brain.
It's not that there's spotlight, it's because there's an actual woman present.
Walai.
I just swear, goddamn incel.
Faith on has come through, man. No, I'm just kidding. For real, answer.
Okay.
I'll kick shit off.
Walai.
Okay.
Unajua Munesha alikuwa ashaanza na ile nini
Which was what?
Equals.
ya kuguess.
But ni sawa,
Yeah.
Hey, which one you prefer?
wacha, let me abandon that. Let me give you a hypothetical situation.
Bora si tax na Othaya.
Yeah, don't give us the shit.
Lakini hiyo shit ya tax ni trippy though.
Is it?
It is.
Like as a woman perspective.
It is. Lakini you should have known ile ingine ilikuwa Nairobi. Sasa umefanya tuongee hapa maneno ya Othaya, but ni sawa, tuendelee.
So your first half inaenda ya members only.
Tuendelee.
So
So
Yeah.
the uko na partner wako na anaenda airport
Kwela, fine.
Good job, Auudi.
Thanks.
Yeah.
at 4 in the morning. Like your woman perspective, ni up to the man kupeleka their partner to the airport?
Yeah, you have to take me to the airport. What's the question there?
Imeisha mapema.
I don't hear a question.
So kulikuwa na maboys walikuwa wanauliza, si mimi.
Okay.
Si wewe, okay.
But ideally, si nyinyi watu wakubwa? Na
Go on.
I don't know, non-funny people.
walai ta hivyo ndio umeamua ufanye walai. Tuwasikie tu hivyo na viku walai walai walai.
We, piga story yako. Unajua msi ana point. That's why hata
Hata isikiki kwa pod.
Ah, niko na point walai. My question was like, si nyinyi watu wawili wakubwa and the flavor, the spice of relationships is that it's two different people that are coming into this thing to build a third thing.
hauna point.
So mbona is living less see I inhibit your relationship?
If they want to build a third.
Like tuseme kitu kama you get on an Uber, you meet an interesting driver and you crack jokes and you find out that he's cheating on
Could live less, what do you mean?
Are you swali ya ufala, you guy?
you.
Mimi niko na swali. Honestly. Cheki.
That was so mean. That was so unnecessary. He was working on something.
Ah, we rudi hapo, acha ufala. Yo, ilikuwa swali ya maana.
Yeah.
For real.
Yeah.
Damn, ilikuwa swali ya nini?
Ah.
Haikuwa swali ya maana.
I.
No, okay, so okay, what Munene was trying to say,
Wind it up.
Munene, I'm about to answer your question.
I believe, is if you're coming together to build a new thing and a life together, he doesn't it set the relationship back a bit if people have to cover for each other things that they can do by themselves?
A life. By themselves.
Yeah, I think that's what he was trying to say. Personally, just prestissimo, mi sina shida na kupeleka mtu mahali,
Go on. Okay.
so mi siko kwa hii rende ya
I mean, I'd say yes and no, depending on how you are with the person. For example, I think also, ina depend vile umekuwa na your past relationships na labda pia vile umelelewa, I'd say. Because like, for example, I've grown up in a home where my mother is dropped everywhere. My mother can drive.
endeshangi gari. Oh,
She can, but her man likes dropping her everywhere. And she likes being dropped everywhere. So it works for both of them. That means she can't drive herself.
mi speaking personally, mimi nakuanga na ka happy medium,
Okay. Happy medium is good, I'd say.
where like kama unaamka kwenda mahali 4:30, mi sijui hao motherfucker wanakupeleka wapi na wametoka wapi. So kama niko na uwezo ninge prefer nikupeleke.
There's that. I agree.
Hakuna haja ya mwanaume ya miaka 55 akuwe nakupeleka mahali tu ovyo ovyo ndio umfinyie
I agree. Na ku have random conversation yenye tu mko tu.
na hiyo mafuta hiyo pesa tunaweka kwa gari.
Would you wake up to drop me at 4:30 in the morning?
You as who? To me?
Me as your woman.
Anytime.
Yeah, as Faith of Naivas.
Yeah. No, not Faith.
Okay,
Not Faith.
But you as well, yeah.
the thing that we need to also preface is you can't do it on a bicycle.
See, there's an Uber. I'll piggyback.
I like that.
Honestly, I'd do that.
Piggyback would be my choice.
Yeah.
Transportation choice.
Leo tumesikia ye ni engineer, leo anarusha maraini. Hey, my road.
Unajua venye si tumestruggle na kuuliza those questions to you.
Free us.
Would you have any you want to ask, like men?
To us niggas.
Yeah.
I do actually. Munene arudi. Munene arudi niulize maswali hapa.
Nesh, there's a question.
Munene nilijibu swali yako while you were away.
Nesh.
Aww.
Honestly, we'll never beat the allegations from the red pillars that we are a bunch of homosexuals.
Nilijibu swali yako. Hao wamesema wanaweza ni nusu nusu, depending na vile relationship iko.
We're never gonna make it.
True.
Lakini mimi kama unanipenda utanidrop, imagine.
Na hii ni opinion ya madem in general basically.
Utanidrop airport.
Iko sawa.
Like tunasema madem wote hakuna chance that msitu anaweza kuwa more open minded about kwenda airport.
Of course kuna mwenye anaweza jipeleka, but chances are ukimuuliza anaweza furahi sana
Nataka mdrop.
Ange prefer.
ka utamdrop. In fact, hiyo trip hata chances are utapewa asubuhi kabla muingie kwa hiyo gari.
Hey.
Hey.
Mwende mkichapa mastori, mkifika anakutupia mavideos pale kwa WhatsApp.
Hey. Alafu sasa naendesha gari nikirara.
You guys don't also help yourselves sometimes.
Anakuwekelea kaikusde hapo kwa view once.
Women are not as complicated as you guys think.
Really?
Really?
So okay, unataka kusema ni ukifikisha msee airport
Ama stage.
Anakupatia.
Stage pia ina apply.
stage, I wish ningeuliza hapo ndio ungeniinterrupt.
Stage, nataka kunifikisha stage.
Eh, si ndio ushike mat.
Na uko na means ya kunifikisha.
No, hana like
Ah, zi, maybe.
Ah, ana means ni
kahana
Yeah.
George.
Hana means.
ni George na mnene iko in
Sioni ni wase wawili kwa hii club.
Kaa hana means stage si mbaya.
Walai.
Kaa hana means stage si mbaya.
Na ngoja hadi upande matatu.
Hiyo si mbaya.
True.
Yeah.
Hiyo si mbaya. Wacha nikwambie, the difference it will make, just the fact that you woke up, you have no idea, is a big difference.
Na Auudi, ukiamka mpak pamoja, maybe hata ummekie sandwich, lakini wewe usiende kwa baridi, yani usitoke nje.
Oh yeah, that makes a big difference. That makes a big difference. Sasa unaona we shida yako unajifikiria.
Unatry kubribe.
Na kwani hiyo ni kitu mbaya?
Wewe sasa unaleta perspective tofauti. Wewe hutaki kusikia njeve.
Eh, si ndio? Walai, ni four. Hata wewe hutaki kusikia nje.
So mtu wako asikie njeve.
Kama sio, si unajua hii ndio kitu
Wait, sasa wait,
Kavaa jacket,
nasema.
akiwa
Hii ndio hatuwezi ishiana maisha
bitch.
Hii trip time tofauti tungeenda pamoja.
Auudi.
It just so happens hii raundi naenda peke yangu.
Ah ah. Ah, ni ya kazi, ni ya kitu yenye lazima wewe udo na si responsibility yangu. Unaona? We, si you have your, uko na mboka yako, kitu imejipa.
But utakula the fruits za hii mboka.
Fruits na tusikue hivyo.
Utakula the fruits ama utakula?
Tusigawane ndoa hivyo na ati nani alifanya nini bana. Unajua si vizuri hivyo.
No.
In fact
Utakula wewe kwanza munene unakaa ule msee wa kuambia demu yako kabla ende akupee. So kabla ende akupee na bado
unajua hata munene,
mtu
unifikishi kwa
unajua
anawezaje kaa kama mtu
baridi.
hata munene ni asexual.
akwambia dem ya
Na bado utanipeleka
mi ni asexual.
Eh, unaenda Dubai 2 days. Ah, okay, itabidi ume.
Ati nikupeleke JKIA.
2 days.
Oi, oi, oi.
2 days.
Kwa hivyo ya 48 hours.
Sasa tutafanya nini na ni 2 days, madam?
Hebu piga magoti, kuja chini, kuja chini.
Wa?
Ah ah. Siwezi, unajua wewe, wewe, wewe. Wewe.
Achai, uko nasikia kuna joto.
na bado ni kule baridi. Na bado ni kule baridi.
Aya, uba ndio inafika.
Kwani unavaa sweta huko chini?
Okay. Na hujapika mayai. Ai, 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 na uba ishafika. Hey.
Nani atakupeleka airport?
Sasa kuwakia nani nini?
Kuna ujinga. Kuna ujinga.
Unamchangamkia kipaki. Etu, he?
We, hujakunja skirt.
Welcome to yet another episode of Laf Lyf.
Umeweka rosho.
We are starting.
Mbona inakaa kama hujabeba socks ya kutosha? 2 days. 2 days. Yeah.
Hauhitaji anko sock.
Your question to men.
Yeah, the question you wanted to ask me?
If you are a chick for a day, what's the first thing you're doing?
Uko na earring.
Oh,
If I was a chick for a day.
What's the first thing you're doing? Actually, walk me through the whole 24 hours.
I wake up a chick. Mangeli go.
For exactly 24 hours.
No. I don't want to go first.
24 hours, si ndio?
Good 24 hours.
Imeanza kama saa ngapi hivi? Ni estimate yenye imeanza.
So umeamka?
Acha ufala, umeamka.
Nimeamka saa ngapi?
Let's do this. Let's do.
Ngware kunyora.
Doesn't matter.
Unajua naweza kuwa nimeenda Jolas ni guy. Wamenichukua. Imeenda. Wewe una imagine hivyo saa 9 ya usiku unaguza guza hivi mjulo saa kuna. Bro,
Uko just
Actually, ni kitu gani ya kwanza itago through kichwa yako ukipata iko?
wameniibia.
Sina kichwa kwanza.
wameniibia, wamechukua kamba Mangeli. Mangeli ameniibia mjulo.
Kwanza anajishikashika hivi. Nihakikisha unajua ile shit ati sijui uliibia sijui nani kijiko, kwa hivyo ameweka mjulos kwa kichwa.
Sawa, tuseme haijalishi siku inaanza saa ngapi, bora igonge a full 24.
Yeah, na kugonga itagonga.
Sawa, tuseme nimeamka. Kugonga naye nagonga.
Gongo.
Tuseme nimeamka 11, si ndio? Cheki, fuck, niko na jegi. Hiyo itanichukua dakika. Okay, nakwanga na jegi lakini sitakuwa bigi. Hey, hey. So kitu ya kwanza,
Naenda kuwatch game. Nione kaita ni bamba.
walai. Siku ya kwanza kuwa dem unaenda
Asubuhi.
Seriously?
kuwatch game.
Asubuhi. Sinikwambia msee ni incel.
No, unawezaje kuwa dem na bado wewe ni gay buda? Ni mbaya na wewe. Wewe ni dem na unaenda kuwatch game.
Saenda then.
Kuona kama the feeling itakuwa the same as a chick as it was as a dude. Okay.
This is after umemasturbate na umejishika matiti, obvious.
Okay, hiyo ni pedo.
No, amesema ndo the first thing.
Because me si sexual. Alafu na watch
Kuna mtu amecheka kwa background.
Juu ulimdinya.
fellow incel.
Alafu una watch?
Na watch a romantic, yes, like a rom-com.
Comedy or something.
Ndio.
Just to get emotional, you guys, to feel it.
Wataka kulia kadem.
Ukiweka hivyo inakaa vibaya, but yes.
Oh, hiyo ndio
Hapo ndio imeanza kaa vibaya.
But yeah, I want to get in touch with my, like, unajua sisi, like, what happened when I went to hug him? Mliniambia nini? We'll never beat the allegations.
Simli Mangeli.
Exactly, my fucking friend. So I just want to feel how that feels when abandoned size.
friend.
Not after what happened with the
Okay, so, okay.
That's what I'm saying.
Huyu ashasema the first thing atafanya.
Walai.
My senior.
I think kitu ya kwanza labda inaweza kuwa ku video call George.
Actually, kuna kitu already ulisema that sidhani hata una count.
Wait, kutuonyesha ama?
Ulisha mention, usha notice majegi ni kubwa.
True. Hiyo itanipanikisha kiasi.
So already that's something. So chances are utaziguzaguza vile nakujua.
For sure.
Z.
Like lazima uziguze.
Okay.
Like huwezi amka tu wewe. Kwani?
Okay.
Lazima unaangalia, umeshtuka.
Si unacheki?
Yeah, okay, true.
Probably nimeenda kwa mira nimeona fuck.
Umeshtuka, si ati immediately unaanza kuvuta ngozi.
Hauna ngozi ya kuvuta.
So, okay. Okay.
Umeshikashika.
Unajiperemba.
Unajipiga search ya haraka haraka.
Chukua masomo.
Search and rescue.
Yeah. A quick pat down.
Sa haya. So, kitu ya kwanza napigia George na Mangeli nionyeshe vile mademu kaa.
Okay.
Sitapigia Mangeli juu ameoa.
Wewe huwezi nimepigia. Mimi nimeoa bana, mimi siwezi siongeleshangi wasichana.
Hata simu yake haitaingia.
Okay.
Juu madem. So sitakuwa able kuongea na Mangeli ka dem.
Okay.
Marriage is stress, a beautiful thing.
It's a beautiful union.
Bro, niko hapa for you.
So
What do you mean?
So
nitacall George.
Okay.
utaambia George alafu George atanishow.
First nigote George, apanic kuna dem anamjua.
Na namjua vizuri.
No, ana panic juu dem amempigia. Juu as we know, madem hawachukuangi calls za George.
Can I suck them? Huh?
What?
Huh?
Again?
Sini wa boys, I thought.
Kitu ya kwanza utadai ni kunyonya jegi zangu.
Unajua actually hiyo ni swali mzuri juu.
No, okay, theoretically.
Hiyo ni swali poa.
Actually bro, mbona nikukataze?
Wewe ni boy wangu.
Hiyo ni swali poa juu unaido as homie to homie.
Walai, walai, walai. Nitakuachia, walai. You'll suck my boobs, bro. I promise.
Pekee, pekee, itaachia hapo.
I'm like,
Itaachia hapo. Let's be honest.
Okay, guess.
naweza ninyonya hii kusi inaweza kuwa imezidi.
Let's
Inaweza kuwa imeenda mbali.
Okay, about let's think.
A bit too much.
Kunilamba kinembe George, hatujuani hivyo. I mean, wewe ni boy wangu like
But it's like in a reset after 24 hours.
Ikusi natupa siwezi fika bei.
In a reset.
ita reset kweli, unajua
Na reset back to factory.
Yeah.
unaweza onja bolingo zako, like let's not risk that.
Yeah, let's welcome to Laf Lyf, yet another episode of the
Yeah.
Ni swali poa actually.
20
Today we have our wonderful guest,
yeah.
Yeah.
actor, director, producer.
And we're trying to get her to ask questions because she's never had the opportunity with three men surrounding her. So ask away.
You don't know that.
You don't talk.
Don't speak on her life like that.
Yeah, like you
Okay.
You don't know what she be doing
don't know what she's been through.
No,
behind closed doors.
How many?
just because you've had three men around you, don't assume that's everyone. Sawa, what up?
Fair.
Welcome to Laf Lyf, yet another episode, guys, where we are just chilling with our good friend of the podcast, actor, producer, director.
Yeah, we just laughing.
What was the next question, Auudi?
Wewe hukujibu kwanza.
Maana ya wewe jibu.
Aye.
Yeah, haezi jibu, ameoa.
Okay, mimi niko na swali.
Mi nikiamka na mini dem, there will be an issue.
But nyamoni perspective that bibi yake anaweza kuwa na dem kwa nyumba Wa bond, am get kumno even better.
Yeah. Kuliko
Nyi kuna perspective amuoni.
Okay, unajua wacha niwashow kitu.
Amepata bestie. Mtu anaweza muelewa also as a female, it might make him a better husband.
Na ni 24 hours pekee.
hey.
Unajua, to add on to that, ile kitu ningedai ku experience.
Sasa hii sasa uko na kitu ya kuadd.
Juu amenifungua akili. Ile kitu ningedai kujua sana sana is ningependa ku experience how to ride the dragon.
Yeah, you're welcome. That's what I'm here for.
'Cause my hormones zinakuanga zimepeleka warembo mbaya.
Hebu tutulie, ride the dragon ni we.
Unasema red ati dragon aje?
Ni hormones.
Hiyo ni bro, si you break it down for 9 GCSE.
Kizungu wewe, hebu dragon gani we? Eh?
Si useme ride the dragon ni nini, bro?
Walai mimi nimedhania ni mchudhes.
Look, ni
The
Nimedhania ni
dragon fruit.
dragon.
Na nimekufeel.
the dragon.
Dragon.
Walai.
Nimekufeel hapa nikajua hiyo ndo
Walai imenistua kiasi.
Ah we, acheni kutufanya dumb.
American Dragon.
Okay.
Legitimately ride the dragon huku dhania naongea riding.
That's what I thought nilikuwa
No, ni ku experience hormones vile zina nini.
Si hivyo.
The changes.
Yeah.
Hormonal ups and downs.
Do you know, I saw a video, actually, it's funny that this has come up. I saw a video that said, for a man to experience a full cycle that a woman experiences, he would age 125 years in one weekend.
I believe it.
Sasa hizo ni science za Dr.
Hiyo ni AI. Hiyo ni AI. Hiyo ni AI.
Wari hizo ni gani hizo?
Niko serious by the...
Ati bwana, we have to
Hiyo ni AI, bro. Hiyo ni shangu.
Niko serious. Unajua unapatanga 4 different kind of women in a month, right?
Yes.
Not Mongeli.
From the same woman.
Oh, okay.
Sema kuna Kiswahili.
Dem yako atakuwa wase wanne bro kwa mwezi moja.
Anabadilika, anabadilika.
So na shida ni gani ikiongeza mwingine mmoja?
Niko serious.
Aje.
Laugh, laugh.
Juu hizo hormones Mangecha naongelelea.
Kaka.
The dragon.
Hey, hey, hey.
Unleash the dragon.
Mi sijai.
You're getting 4 different human beings.
Unajua ndio maana nilikuwa na, 'cause me like growing up with a sister and a mother. Like me, unajua one thing Rosafi, wanaume ni wajinga. Like we're stupid 24/7.
Tusiweke wote kwanza.
Jiongelee, bro.
Soma kwanza, sema tusikie labda.
Juu like hawa wanapitia hizi vitu always constantly different things. Na si tuko tu. Wa? Amenikasirikia. I wonder why.
Lakini bado kuna jigi.
Lakini hizo matiti bado zinakaa fiti hata
Hey, hey,
Anga imebeba
kama amekaa anakaa smart.
hey, hey. Anakaa poa.
Angikachi ni kama anakuwa mrembo zaidi.
Like, hey.
Na hapo ndio akili yetu inafikia. But how the shit that they're going through these hormones, bro. I can only imagine. I would like to,
If it makes you feel any better, it shocks even us. We know, but it still shocks us every time.
yeah.
Wait, tulia man. Are we saying hormones are not present in men?
No, they are, but not like they are in women.
Not like they are, like hazitupeleki mbio vile zinawapeleka.
So pia sisi tuko na hizi hormonal changes.
Chicha, chicha, chicha. Go on.
No, men have hormones, but women have a lot more hormones.
Men have hormones,
She said women have hormones.
So the same things that happen,
but women have a lot more hormones.
No.
like
So the difference is with a woman's cycle.
Ongerere hapo.
Yes.
hata George hajakuwa akitusaidia ipo.
So the main difference is with a woman's cycle, you're going through 28 days of changes, right? So your first phase is where like, yeah, everything has dropped, you're on your period, right? You're angry, you're pissed off, you don't have energy, it sucks. Eventually that ends and you get to a point where your body's like, oh man, this is so great, high energy, you're feeling sexual, you're ovulating. You just want to make babies. Then from there, it starts to drop off again. So because it's switching, you're now getting moody a little bit. And even sometimes, if we're looking at mental health, this is a point in time a lot of women start experiencing depression because we've dropped, the shift in hormones has happened again. So we get to a point where we are angry all the time, we are pissed, we don't want to talk. Now, I don't see period. And then the period comes, you're like, that's why I felt like killing myself last week. So you find the changes are constant. Men, on the other hand, don't have the drops up and down. Your ejaculation, your ability to reproduce does not depend on that hormone that much. Yes, like
Can I ask how many days in a month do you think like you're not dealing, like you're feeling great?
1 week.
1 week.
That's
You get 1 week at most.
That's why I said 4 different people.
You have 3 weeks of crazy and 1 week of I am good.
Yeah. That's why I said 4 different people.
So women get 12 weeks of happiness a year.
And the reason I said 4 different people is for each of those weeks.
Essentially, yes. And even when you look at
oh, okay, gotcha.
Yes.
menopause will stop bleeding. No, that's just a day. Like perimenopause exists where You're going through all this shit for like 3 years.
I don't. So I'm struggling with this, guys.
It's okay, ask.
It's mad.
This doesn't make sense. This can't.
And what she's saying is right.
Because they don't teach you wisdom.
1 week.
There's something.
You get one great week in a month with a woman.
George, take your mic.
One great week a month.
One great week a month.
That's crazy.
Not like one great week forever.
Yes, not forever, a month.
But that's 12 weeks a year, bro.
Yes.
And it's a wonderful 12 weeks.
No wonder.
So 40
Oh my God.
But that's why you got to learn, like, how she
weeks of the year,
Ah,
works.
you're a pissy person.
yeah. That's why.
I don't think there has to be another way to think about this.
Z, bro. You need even, that's the shit that they're spreading that's a lie.
There's no other way, babes.
I'm not.
There's no other way.
Bro,
What's a lie?
There's no other way, babes.
si uongo.
When it dem.
No, really.
Sinaishi na dem.
He lives with one.
I don't mean I should not name, bro.
Kwani si hatujaishi na madem? What the fuck does that mean?
Well,
You've not...
so audience walisema Faith alimwacha.
Yo. Yo, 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 yo.
That is what we are reacting to.
Okay.
George, you've, okay, I could be wrong. Have you lived with a woman intimately?
That's a wild way to phrase that question. Wild. Wild.
Jaja yuko karibu kuuliza what is intimacy?
Yes.
But he has.
No one can hear uko sawa.
Yeah, like, lived with a woman if you're in a romantic relationship with her.
Walai.
Huh? Yeah. So what's the follow up?
Those follow-up is that those, like, you might not have recognized it, but you are getting
How long? So for how long were you homeless?
Shut up.
different versions of her every other time.
Yeah. But I'm saying a week.
A week.
That's crazy.
And see, here's the thing, right? It sounds insane because you might think of it as a Monday to Sunday, right? But that's not how the cycle works. Your period can start on a Thursday morning.
This might be a Tuesday to Tuesday.
There are chicks who period for 2 days, others period for 7 days.
Na unajua kuna hiyo shit where nini unagwara dem alafu unamwanzishia.
That's okay. Hiyo niko sawa. Eh,
Like unaanzisha period yake.
Ati?
mimi naogopa kumalizia, but that's okay.
So like,
Like unagwara dem tu alafu una nini?
Hiyo ndio input yako kwa hii serious
Una
cha cha, tupa
conversation.
I think
microphone mtu, atupe microphone.
Mami alitoa mic yako bro.
I don't know about I so the idea of what I'm thinking about this is that we have to think about this in a different way now.
Ongei sana.
Wacha audience member aseme something.
Can I just jump in on that one? The thing is, your story ya kugwara dem na tena unamwanzisha period. That means you're doing a good job.
Hey,
Actually, genuinely, it means you're hitting the spots you need to hit.
come on,
Mainly because it's going to start because of contractions. So you're orgasming and it's going to start the contractions.
come on,
And then there you go, bleeding starts. Because what is a period other than the contractions to get the blood out and the lining out?
come on,
So, inaonekana there's at least one person who's doing their job.
No.
come on,
You know.
One.
come on.
Okay.
Munene, I can see you're troubled by this. Let's figure out a way to answer your questions.
tell us your troubles.
Yeah.
Me, I don't sijui. Watch, I don't know. I'll go read about this, to be honest. Because I think we have to
Wewe nyamaza. So,
Let me tell you, yeah.
Again.
can I ask my question?
Of course you can.
The brilliant thing about it is if you're
ask
Yeah.
willing to know, all you need to do is be willing.
your question.
Because even the women themselves who are going through it, even us, it shocks us every time.
It's not like you have it figured out.
Some of us learned about our period ages ago, but it's still, and I'm sure Stella can agree, it still shocks you every time it comes. Despite having gotten it, we can't even count the number we've had by now. But yeah, it's never the same experience.
And it's not the same experience every time.
Yeah.
It is never the same experience.
Yeah.
Nakwambia mimi nafunzangwa vitu kwa nyumba. Hey, ndugu yangu.
Never the same experience.
Wakifungua nini? The books kukueleza nini na happen.
Applicator.
Oh,
Ndugu!
There are
hey, naonyeshangwa vitu ndugu yangu.
days she'll be a monster. There are days she doesn't want to get off you.
No, she's mine akuangi hivyo.
There are days she wants to be inside your skin. Like, it depends.
I like that. Yeah, amesema.
And
Say that.
Sasa wangu akuangi monster.
you see,
At all.
Ah.
not everyone has good cycles. You know, it depends.
Even say, you're in love with this guy, sindio? You still feel like Kuna time you just look at him and you just hate him for that day.
And you're like, yuck.
Yeah.
Yeah.
So you know what's hard to, yes, I know, but it's hard to understand because us, we don't have any time we feel that way at
Because it's beyond your control.
Hiyo ndio
all.
Exactly, which is what she was saying.
place wanaume wana
You
Yeah.
struggling.
don't have that imbalance.
Yeah.
So wewe unadhani
Us are dealing
So ni hard to understand.
anakuchukia, kumbe ni tu
with that imbalance.
Yeah.
ni mahormone.
Kumbe ni kitu tu natural.
We sa lazima tu wewe ukuwe even tu.
Ushai kuwa na moment na dem, whether ni dem yako or not, where they are angry, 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 and literally in a split second, they're either back to crying or laughing.
Yeah.
That's not how fake. Ni mwili tu yao na hormones zao zimewasho.
It's usually after he leaves.
Sahi umenibo na sahi nasikia kucheka.
Are there women who take advantage of that?
Yes and no, but also sometimes it's not something you can necessarily control. Biology is just doing its job. Literally.
Yeah.
There are times I'm a monster on my period.
Times.
Couple. So how does that?
The chance was, it's a comedy podcast one.
With my friends like you, I don't need to wait for the period. I can just be a monster.
So when you are a monster
My point exactly.
on set, can that happen on set?
Uh-huh. Absolutely.
So how the fuck are you able to regulate that?
See, this is why being a woman is difficult, right?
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 No, uko hapa tu unawatukana.
No, honestly.
Because I'm not going to go and tell my director, I don't feel like shooting because I'm on my period. None cares.
So you have to hold that back.
Yeah.
I've worked with female actors who add it in their contract that they do not work on their period week.
Really?
Yeah.
So
Because also remember, this thing comes in different shapes, sizes, and forms, right? And unfortunately, a lot of niggas are not interested in trying to figure out the woman they're with.
Hello.
Okay? So like, for example, kuna dem hajai cramp ever. Like, ye period inakuanga tu blood ina flow, right?
Like the rivers of Jordan.
And then there are others who you're puking, you're diarrheaing, you're fainting,
spasm back
Ass cramps.
your back, you can't even stand up for like 30 minutes at a time. You can't, like, people are experiencing very different. And then that, mind you, is women who have a normal period. Then you have women who are suffering endometriosis and all these other things,
What's that?
where even endometriosis is like, just think about, in layman terms, a period on steroids.
A super period.
A super fucking period. Where you feel
It's what
It's the rock of periods.
it from here all the way to your toe.
I think that's what Njambi Koikai had.
Yes, and Nani has it as well.
Rest in peace.
Rest in peace. Natalie Githinji has it as well, and she talks about it a lot.
Who?
Natalie Githinji.
Who?
She's a radio presenter and a content creator.
Bless her.
What radio station?
It's literally, she worked NRG, and
Will that help her endometriosis
Yeah.
right now she's
thing?
You stupid nigga.
doing an NTV show or something.
Okay.
So basically your, I don't know.
98.1 FM? Is what Mangeli is asking.
But basically, think about a normal woman has a period between 3 to 7 days.
That nation in 96.3.
A woman with endometriosis can bleed even for 2.5 weeks in a row.
Oh no.
Kwa hapo tu amekalia ndo.
Na ako in pain, sawa? Ako in, kuna ujinga by the way. Ako in pain, like mwili yake,
Comedy podcast guy.
Kwa nini anakalia ndo?
Sijua sasa atafanya nini?
Anataka kusave hiyo damu.
like mwili yake,
Sasa hata atafanya nini?
Kick the bucket.
Akalie choo.
and it's so bad, it coolers your mwili.
Like inakumaliza.
It literally malizas your mwili. So the thing I'm telling you about the hormones and the mood swings, that's a chick who is having a normal period.
That's not even fucking. That's a normal chick.
Exactly.
No, endometriosis.
Those guys are in hospital a lot of the time.
Big up Endo Warriors.
Wallahi.
Endometriosis.
Ati?
Can you imagine having a chick?
That's not
Imagine having a girlfriend who has to visit the hospital every time she gets her period. Because that's how serious it is.
Do you know?
Like admission type hospital, not checkup type.
Do you know? What do we know, George?
Tell us.
Ask us.
I was about to ask if you know, like, legit someone like that.
You just said Njambi Koikai, bro, and Natalie
I just mentioned a couple of them.
Oh.
Githinji.
Na
Yeah.
Hadi
ili
But how, Azizi, I had see hivyo nilisikia she talks about it, but si unajua kuna nini, sijui kama she's the person to
ukauliza station yake ni 98 point. Endo Warriors.
Yeah, they're called Endo Warriors.
visit the okay. Hey.
That shit is fucked up. If a normal chick describes for you what a period feels like, and then you hear the same thing from someone suffering endometriosis, my God, it's North Pole, South Pole. It's crazy.
Have you seen the period cramps simulator?
We should do that on this podcast.
For dudes. Yeah, that's a nice.
Can I find one and then we do it on a different episode?
Sure, we'll do it.
Yeah, you know what? If you can find one, we'll do it.
Will you do it? I'll find one.
Yeah.
Sawa.
Trust.
Ndani.
We'll do it.
I'm gonna find one. Yeah?
Yeah.
You're gonna do it?
I'm down.
Cool.
You can call me Daniel because it's done.
Hey. Cheers to that, Baba. Cheers to that.
Cheers.
Hey.
Thanks.
See, cheers to education.
Hey.
Thank you
Hello.
Thank you
for being on the
But
for teaching us.
boy.
the whole point of this was be kinder to your women.
Yeah. Be
Be kind to
Which ones?
kinder to your women.
women.
Be kinder to your
Okay?
Be kinder to your woman and to all
woman. To your
No.
women.
Mi najaribu vile naweza.
yeah, but honestly, I think yeah.
No, no, no. Sikufanya grammatical error nikisema women.
Yes, mbona tunajaribu Ah, man.
Najua watu nimekaa nao. Hmm? I only know one committed person kwa hii bench. Nyi wengine,
Thank you.
my senior.
Yeah. Mbona mimi nimesalimiwa? Wala mimi siko kama.
Counter inasema how long hapo?
Ai.
Hi.
Kwani time I move kwa hii pod, bro?
Bro, I thought tumepiga like 2 hours 30.
Hata mimi nilikuwa najua ni 3 hours, bro.
Nah.
Welcome to another episode of Laf Lyf. It's the Boyz with Auudi Rowa. We're learning about women.
Actor.
But even me, I want to know, mnataka mademu wajue? Ala.
Go on.
Ala. Mtu alikuwa anangoja platform.
This is you.
Unajua walai incels.
Yeah.
Nasema hivi, kuaim kwa hiyo ball, not as easy as you think.
Uh-huh.
Nini?
Kwa nini?
Kuaim kwa hiyo ball, sometimes shit. Asubuhi jo, unajua jo man.
Oh, walai morning.
And then the lifting,
Kukojoa.
Are you serious?
Oh.
We're about to fight about aiming.
Oh, we're not fighting. Who's fighting?
kuna time we're not fighting, we're just
I'm about to.
Why?
check it. That's why men can't even open up, you see.
Eh.
Because they aggression.
Mwanaume hawezi atashare his.
Unajua mwanaume hata hajafunguka, nisha
But to be honest, Auudi
George, hiyo bakuli ni kubwa.
skia,
amesema
Hiyo bakuli,
zizi, chill, chill.
Auudi amesema women are dying from menses, and then Moka respond with it's hard to aim in a toilet.
honestly.
So she is okay for being a bit pissed off, but also it is hard.
But
And just to be clear, I'm not rolling, okay?
It's
I'm in that one good week.
Walai.
that's
So I'm giving you some of my best, okay?
congrats, Auudi. Like, enjoy your week.
so aiming.
Well, you're about to make me not.
Yeah.
The thing is, when you wake up as a man, kuna kitu inaitwa streams.
Mm-hmm. True.
Sometimes it comes out
Atieta what?
Strings.
streams.
Okay.
Na si of consciousness.
Mpeleke pole pole, Kiingereza is not his first language.
Streams.
Itabidi tu muelewe.
So unacheki like kunaweza kuwa na zinaitwa ma cheese kwa urethra.
Ati?
But ini story tu, si mimi personally.
Si urethra ya kila mtu, Auudi.
Eh, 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 guys, guys.
Si wewe down in the comments below sema kama una wa.
Ah, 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 ah,
That's just for normal.
Mnatoka mwenzenu.
That's for normal men.
ah, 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 hapana, hapana, hapana.
Mnatoka mwenzenu.
Ah, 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 ah.
Unajua ni kama mtu ajaribu aseme uko na endometriosis, uko nayo? Si hauna? Sasa kama mi sijaiona cheese
Hii ni ya kila mtu adabu.
No, hii ni equivalent ya msee kusema, by the way, unajua most women
nikinyora.
Ako nayo.
their vagina smells. No.
No.
Hiyo ndio equivalent ya Kenya amesema.
No, eh.
Skill issue.
Eh.
Skill issue.
You are unaamka with cheese on your dick.
Cheese in your urethra.
No.
Ndugu yangu bwana.
Okay, let me
You dirty bitch.
Are you in prison?
Oh my God.
Take a shower.
Oh my God. My goodness.
Okay, sawa.
Dettol shilingi 10.
You filthy cat. Oh my God.
I'm speaking for all.
Mejaza vumbi kwa mboo.
Amesema he's speaking for all men.
Which ones?
Hivyo ndo
Yeah,
Who?
amesema.
Which ones?
can I just
Hivyo ndo amesema.
unacheki, that's why men don't open up. Unacheki, what else? Can I speak my truth?
Okay.
Speak your truth.
Oh, well, you know what? Safe space.
Speak your truth, my guy.
Yeah.
Speak your truth.
Kwa bag yangu, kwa bag yangu. Kwa bag yangu ya.
This is how fast people switch on you, man.
Ati switch. We.
Bro, tuko tunaongelea dick cheese na nyinyi juzi, bro.
Hapana. Ai, ah, ah, hata usinishike.
Hey.
Jana mchafu.
Wadau, like tumeongelea pale kwa taco, like we bro.
Wewe umeongelea dick cheese no boys.
God, uko na STI, George. You are a sick man.
Kijana kuna chlamydia.
Wewe ni mgonjwa.
Kijana kuna chlamydia anatuambia si nyinyi hamnanga cheese kwa.
Cheese kwa si unajua vile mnatokanga cheese kwa mboo, ndugu yangu.
Leo this is one of
You guys are just trying to get a rise out of me.
Ndugu yangu. Ndugu, hii ni ile shit yenye msee alikuwa anasema, si
no, in fact what we don't want is anything out of you.
Mbona mnatoka kaka yenu?
unajua vile mtu anajikojoleanga kwa kitanda, my friend, speak for yourself.
Mbona unatoka kaka yenu? Mbona unatoka kaka yenu?
Ah, ah, ah.
Hii ni ile unajua tukiwa
Mimi hapana. In fact,
Okay.
watu walikuwa wanasema ati watu wanono wananuka mavi. Sasa bana, wewe kwani wewe what kind of fat person are you? Haujui Panguza matako. Usilaumu unono. So I will tell George, there are 3.5 billion dicks in this world.
There's a question going on here.
Na ni wewe unatoka chini.
Acha nikwambie kitu, brother.
Ah.
You should get that looked at.
Honestly, bro.
You should.
I do. You wanna look at it?
Lakini this is where we now look back to SHA and SHIF.
Absolutely not.
Ona sasa.
One time. Because if this young man angekuwa na health insurance, you would have been told by a doctor you are sick.
Hiyo ingekuwa issue.
So, Odi, when you wake up in the morning,
You don't need to find this
Tell me.
so
out in a
Tell
no, some
podcast.
me. Leave these ones alone.
pressure changes. Your pressure is not the same.
Okay.
True.
So pressure on this one day, yeah.
Pressure is not constant.
Mnapatanga morning wood kila siku?
Yeah, me, I'm healthy.
For me, never, but it's different.
Siona kwani hatutaamka?
It's the dick change.
Siwezi jibu swali bila kiburi.
Actually, mispatangi kila siku.
Eh? Hmm? You must rise with the sun. Na kiburi pia.
There's no, na kwanza siku hizi since hata ukulangi starch.
Ni nini?
Tricky.
Lakini tangu COVID ndio imepungua hiyo vaccine.
Hey, by the way, tangu no starch.
Nicki Minaj hakuwa anadanganya. Wallahi, hiyo kitu inalipua bolingo.
Kuna changes zime happen.
Udanganya. Hizo ma Johnson and Johnson
Ume notice changes.
ndio zina hizi ma cheese ni za Pfizer.
Pfizer. Ume notice changes.
Hizi vitu
Mi hata siku vaccinate any natural. Don't blame it on.
ni COVID inaua huyu kijana.
Wewe ume notice changes.
Eh?
No.
Changes now?
Tusikuwe wa personal, make it too
Vaccine.
No.
general. Wacha tuongelelee groups of people.
No, honestly, bro, I'm not dick cheese for real.
Tumesema tangu vaccine.
Eh?
First of all, get away from me. You disgusting bastard. I don't know why we're doing this whole closeness thing.
Yo, I'm worried for real.
We are going to have to start social distancing with you till you get well.
Okay, balls zenu zi form ka cracks.
Aya, wacha tufanye hivi. Kama watching this right now.
Sikia, jibu swali ya kakako.
No, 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 sijibu, wacha tu.
Eh? Ameuliza?
Jibu swali ya kakako.
Ameuliza? Mimi sijamsikia.
Ameuliza kama mabolingo ucrust.
Ukra?
Like, if it forms a layer of crust on your balls.
Thank you for joining us this week. Mimi sirudi pod hadi ushetani aoge.
Like, share, subscribe.
Listen.
We love you all. It's been a fun ride, but until George gets better, we're not fucking coming back here.
No, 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 no.
Ever.
You disgusting cunt.
Clearly, having a woman was the best thing that happened to this podcast.
Na Dettol itusaidie ushetani aogangi.
The best thing that happened to this podcast is a woman.
Kwanza wewe. Tabia.
Hmm? Na vile nimetoa maukweli. Mnaenda wapi? Hmm? Listen, women. We are it. As you can see. George,
Did you think this was going to happen when you came on this podcast?
I did not. I was coming to hang out with my friends. You're the one who put me here.
Is this always like that?
With them?
When you hang out with them?
Yes.
Honestly, sorry for having you in between this mess, but you made it.
It's okay. See, you've even cried with laughter.
I
You should have women more, see?
will have you on, and you're our first guest.
Please have me on more.
We'll definitely have you on more.
Oh, no, please.
For real. Umebambisha, we will.
We'll talk about anything.
Thank you for being here.
Thank you for having me.
We'll have you back definitely.
Please do.
Do you truly have cheese on your dick? Like, I'm concerned now. From a health perspective.
You're worried. As a healthcare giver, you're a bit worried.
Those are usually the first signs of a yeast infection and or something else.
No, don't be worried. Joking.
Unaona sasa daktari ameingia shift. Unaona?
Hey, watu msishtuke wadau.
Perhaps, no, you'll go to hospital, they'll take something and put it in your penis, do a swab test.
Mwekwe retainer watu wa polisi. Mwekwe retainer.